Order, protection of life and property, and maintaining of peace and security within our midst.
Mahakama Kuu mjini Garissa imemhukumu kifungo cha miaka 35 mwalimu mkuu wa shule ya kibinafsi ya Mwangaza Hussein Ali baada ya kupatikana na hatia ya ulawiti. Hussein ambaye pia ni mkurugenzi wa shule hiyo alipatikana na hatia ya kumlawiti mwanafunzi wa kidato cha pili mwaka 2021. Hakimu mkaazi Shadrack Otuke ametoa uamuzi huo akisema kuwa mahakama ilimpata na hatia kufuatia ushahidi wa kutosha uliowasilishwa mahakamani dhidi ya mwalimu huyo. Mashirika ya kutetea haki yameeleza furaha yao na uamuzi huu, huku familia ya mwalimu huyo ikisema itakata rufaa kuhusiana na uamuzi huo.
Having mentioned the judiciary sentencing guidelines above, which I find persuasive, and considering the High Court provisions, in my view, the accused should be locked up and be accountable for his own actions. The accused is hereby sentenced to 35 years imprisonment in custody.
Sasa mimi naona hiyo haki umetandika, nimefurahi sababu ilikuwa mimi sikutarajia hata hiyo haki wanafanya namna hii, sababu watu wanasema Kenya hakuna nini hapa, hakuna adala. Huyo jamaa wanasema mimi niko na pesa hiyo, nitatumia pesa hata akikataa maslahi natumia pesa yangu iko na pesa hiyo. Sasa mimi nimekataa, mimi nasema hata kama unatoa pesa, mimi ningoja tu hiyo mahakama vile wanaamua.
Kabisa mahakama imefanya haki na tumefurahia sana maamuzi ya mahakama ya leo. Kwa ajili mambo ya kufanya dhuluma kwa watoto imezidi sana Garissa, na sisi kama mashirika ya sio serikali tumefurahia sana hukumu ya mahakama leo. Kwa ajili sisi ile kitu imekuwa chango kubwa kwetu ni mambo ya maslaha. Watoto wakidhulumiwa, wasichana, vijana wakidhulumiwa, huwa Wasomali wanaenda kwa ile heri ya maslaha. Lakini leo inaonyesha kwamba mahakama inafanya haki na sasa ni mzuri sana kwetu, na tunataka wananchi wa Garissa, watoto wakidhulumiwa, vijana na wasichana, wajue ya kwamba kuna haki, wakuje mahakama na watafute haki kwa mahakama.